Mahali pema. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa kifupi, hii madrasa hata kama mnaona ili jina hapa mbele yenu halijakamilika, hivi ndio wakuwa naliandika sasa kulirudisha katika uhai. Manake ndo madrasa ambayo Sheikh Yusuf alisoma, japokuwa hatukumuona gisi anavyosoma, lakini ndo madrasa ambayo alisomea ndani yake. Ni shule kongwe, shule kongwe ambayo imeanza katika miaka ya 1919. Imeanzia wapi? Imeanzia fasi ambapo panaitwa Matongoni, Matongoni kule karibu ya Musée Vivant, afu ikahamia hapa mwaka wa 1921. Kwa hiyo ni shule kongwe ambayo alisomea shekhe huyu, na mnaiona gisi ilivyo, imesomesha nafikiri nusu ya mashekhe wote wa hapa Burundi. Kwa hiyo ni shekhe ambaye alijitoa muhanga. Madrasa, tizama madrasa aliyoisomea, na alifungua chuo chake kule barabara 13, lakini penye alipoanzia ni hapa. Na madrasa hii ni madrasa kongwe katika madrasa, unasikia miaka yake. Tungependa na watu wengine waje kuiona hii madrasa kwa sababu imesahaulika kabisa kabisa. Mwenye nayo alikuwa anaitwa Huseni Msozelwa, akafa. Alipokufa akachukua khatamu ya kuiongoza mtoto wake Mahmud Hussein. Mahmud Hussein akachukua hatamu akaiongoza, akafa na yeye. Ikachukua mtoto wake ambaye ni Ramadhan Hussein hivi, ambaye anashughulika na shule hii na amechukua udhamini wa namna wanafunzi waendelee kusoma ni huyu Ramadhan Hussein ambaye ndio mtoto wake mwanaume ambaye yuko hapa. Na wako watoto wake wengi, wako wengi, mmoja wako Tanzania, wengine wako Mombasa, wengine wako fasi nyingi nyingi tu, lakini wote wanataka chuo hiki kiendelee. Tunawakaribisha wale ambao wote watataka kuja kukiona chuo hiki waje na ndani waingie, watizame gisi madrasa imezeeka, watizame ni kitu gani chenye wanaweza kuchangia madrasa ambayo ilimsomesha Sheikh wetu Sheikh Yusuf Mahmud.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu mtazamaji, bado tunaendelea kuwahoji baadhi ya mashekha ambao walikuwa karibu na Sheikh Yusuf Mahmud almarhum, na hivi sasa tuko kwenye masomo ambayo Sheikh alisomea na tunamwona Sheikh mbele yetu ambaye alikuwa karibu yake. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, tuko hapa tunakuja kuuliza kidogo yale ambayo unafahamu kutoka kwa Sheikh wetu almarhum Yusuf Mahmud, hasatan katika yale ulioishi na maisha ambayo umeishi naye toka alipokuwa hai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna khayral kalami kalamullah wa khayral huda huda an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adhana Allah. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, muweza kila kitu, mshinde asiyeshindwe, mwenye nguvu za ziada ziada, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee kiongozi wa umma, alize na sahabaze na watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya Kiyama. Kwa hakika kijana wangu, kwa ulizo lako, masha Allah, kumbukumbu za shekhe wetu mpenzi wetu Sheikh Yusuf Mahmudu zina urefu mkubwa sana, wala hatuwezi kuzizungumza kwa muda mchache kama huu, lakini kwa njia moja au nyingine tutazungumza yale ambayo labda aliyokuwa karibu yetu insha Allah. Kumbukumbu ya Sheikh Yusuf Mahmudu, kama nitakuwa sikusahau, Kwa mbali au kwa karibu. Sheikh Yusufu kasoma katika chuo cha ETS cha ufundi kabla ya kuingia katika shughuli za dawa, na kule alhamdulillah alimaliza katika chuo hicho, na kwa bahati nzuri au mbaya kwa njia nyingine, kapata kutumika katika kiwanda ambacho masha Allah hakikuwa kiwanda cha mambo ya mwelekeo wa dini. Baada ya kuipata taarifa ya mwelekeo wa dini, kiwanda hicho aliachana nacho na kujiunga katika misingi ya mambo ya dawa. Na mwaka wake wa kuweza kuanza kujitumbukiza katika taratibu za mambo ya dawa, kama nitakuwa sikusahau, labda miaka ya 69 70 kwa Shekhe Kadum, ndipo alipoanzia hapo taratibu za kuweza kupata dawa yake na kujifunza kwa shekhe huyo elimu iliyokuwa kubwa, tena kwa muda ambao ulikuwa mrefu. Chuo cha Madarasa Hussein masha Allah amekisoma katika kupitia tu nyanja zile za mwanzo mwanzo, na baada ya hapo akawa tu ametoka katika kushughulikia taarifa zake za mambo ya maisha, lakini mwishowe aliona kwamba hakuna njia nzuri ambayo labda anaweza kuitumilia isipokuwa kuingia katika taratibu za kusoma mambo ya dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na sera za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo yanatosha kidogo katika taratibu zake. Yengine kama utaulizwa, inshallah tutakuwa tayari katika kuelekeza.
Naam. Na hivyo hivyo shekhe, sijui sawa na maisha ambayo uliishi pamoja na shekhe na ulivyomuona na ukamsikia shekhe wetu alikuwa na akida gani ambayo labda tunaweza tukaambia watu ambao walibaki nyuma yake, akida ya shekhe ili tuifahamu na tuitambue, hasa kwa wageni ambao hawakumdiriki shekhe.
Muda mzuri, muda muwafaka, alhamdulillah. Sheikh baada ya kuisha kuingia katika uwanja wa dawa, masha Allah, alichukua akida iliyokuwa sahihi, akida ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala peke yake pasi na kumshirikisha na kitu kingine, na kumjua pia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mtu jasiri, alikuwa ni mtu ambaye kila kilichozungumzwa ndani ya Qur'an akiwa na uwezo wa kukitekeleza, masha Allah, katika watu ambao wanakuhesabika miongoni mwa watu wa sunna, alikuwa ni kipenzi chetu Sheikh Yusuf Mahmud.
Kaleta ushahidi wa aya nyingi kuonyesha kwamba kitabu ndiyo huda na sunna ndiyo huda. Wayattabi, na akaifata, ghaira sabili lmuminin, njia isiyokuwa ya waaminifu, njia ya maswahaba. Nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza kule kule alikoelekea. Lakini kila mambo, kila vitendo vina malipo yake, kheri na malipo yake, njia ya kheri na malipo, na njia ya shari na malipo. Wanuslihi jahannam, na tutamfikishia katika moto wa jahannam. Wasaat masira, na mafikio mabaya yaliyoje kufikia katika moto wa jahannam. Tayib, maksudio ya sheria, Mwenyezi Mungu anamweleza mtume wake na Waislamu wote ndani ya Qur'an, tekelezeni sharaa lakum min ad-din ma wassa bihi Nuh walladhi awhayna ilayk wama wassayna bihi Ibrahima wa